Well, ni kama WANIGERIA wameamua kumwashia moto Diamondplatnumz, sijui unanielewa. Yes, baada ya moja kati ya blog kutokea nchini Nigeria kuorodhesha nyimbo ambazo Diamondplatnumz amewaiga melodies kutokea nchini Nigeria. Yaani ukisikiliza melodies kati ya hizi nyimbo saba ambazo zimeorodheshwa hapa zinaendana exactly na nyimbo za Nigeria. Sijui unanielewa. Sasa blog hiyo imeorodhesha nyimbo hizo na kuandika ujumbe huu. Uliandika "All the times Diamondplatnumz was inspired by Nigerians." Sijui unanielewa, yani kwamba muda wote huu Diamond ambao amekuwa akifanya kazi nyimbo zake ambazo zinaenda international and something like that. So amekuwa yuko inspired na WANIGERIA, ni WANIGERIA ndio wameinspire Diamond kufanya mziki ambao anaofanya sasa hivi. Akawa ameweka emoji ya Nigeria, bendera ya Nigeria pamoja na ya Tanzania, akawa ameweka na kopa. Sijui unanielewa. Ngoma ya kwanza ambayo wamesema Diamondplatnumz amefanana na ngoma za Nigeria ni ngoma ambayo imetoka juzi ambayo inajulikana kwa jina la Enjoy, ambaye amefanya na mtu mzima Juma Jux. Of course ngoma ni ya Jux, lakini amemshirikisha Diamond, ngoma ambayo ni Enjoy of course. Wanasema hiyo ngoma imeendana na ngoma ya Who Is Your Guy ambaye ameimba mtu mzima Spyro. Ngoma ya pili ni ya Diamondplatnumz featuring Mbosso ya Taniua. Mapenzi ya Taniua. Yes, wanasema hiyo ngoma imeendana na P-Boy, ngoma ambayo ameimba Asake. Nakumbuka kipindi kile wakati hii ngoma inatoka kelele pia zilikuwa ni nyingi, eh? Yes, nakumbuka YouTube ilishushwa ikaja ikarudishwa ikashushwa tena and something like that. Lakini pia ngoma ya tatu walizungumza hapa ni ngoma ya Diamondplatnumz ambayo inajulikana kwa jina la Jeje, ambayo alisema alimkopi Wizkid ngoma ya Joro Joro Joro, sijui unaelewa. Yes, akaendelea akasema ngoma ya nne ya Diamondplatnumz ambayo inajulikana kwa jina la Gidi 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 Gang Gang Gang, sijui unaelewa. Diamond amekopi kutoka kwa mtu mzima Burna Boy ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Gibona. Sijui unaelewa. Ngoma nyingine walikuja wakazungumzia pia Gidi ambaye amefanya Diamondplatnumz, wakaja wakailinganisha pia pamoja na ngoma ambaye amefanya Wizkid ambaye ngoma inajulikana kwa jina la Show You the Money. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Gidi ilifananishwa na nyimbo ya Burna Boy pamoja na ya mtu mzima Wizkid. Lakini pia ngoma nyingine ni ya Loyal, Promise to be Loyal. Yes, ngoma ya Loyal ambaye ya mtu mzima Diamondplatnumz inapatikana katika For All EP First of All. Sijui unanielewa. Ngoma hiyo ya Loyal walikuja pia wakailinganisha na ngoma ya Wizkid pamoja na Tems, ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Essence. Sijui unanielewa ngoma ya Essence. Tunafahamu ni moja kati ya ngoma collaboration kubwa kweli kweli ambayo imepokea matuzo mengi makubwa. Okay, ngoma nyingine ambayo walikuja wakaizungumzia ni ngoma ya Baba Lao ambaye ni ya Diamondplatnumz, wakasema Diamond amekopi kutoka kwa Naira Marley ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Sopi. Sijui unaelewa, so maneno yamekuwa ni mengi, sijui unaelewa. So ikaandikwa, "If you love the Afrobeat and African music, check out the Spotify, Apple Music pamoja na Audiomack playlist." Sijui unaelewa. Kwa hivi ndo mtanange ulivyokuwa na ukipitia sasa hivi katika mitandao ya kijamii, most especially kule, I mean, Instagram, Twitter, mjadala umekuwa ni wengi kweli kweli, watu wengi wanazungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho WANIGERIA wamekizungumza kutoka kwa Diamond. Nikisoma comment ya mtu anasema hapa, si mbaya, hata Ronaldinho alimuiga kocha, mwisho Dinho akawa star zaidi yake. Hata vitanda ni mwendo wa kuigana tu, staili hakuna mpya inayotengeneza. Mwingine akaja akacomment akasema kuna kaukweli hivi. By the way, kwenye hizo nyimbo zote Diamond sikuona kitu alifanya zaidi ya makelele tu. Nyimbo nzuri aliimba kipindi cha nyuma, sasa hivi anabebwa na legacy. Sijui unaendelea, anamaanisha kwamba sasa hivi Diamond anabebwa na ukubwa wake. Huyu anasema hiyo ni vita ya kimuziki, amkeni nyie watu wehu. Kwa hiyo Diamond nyimbo zote amesample, amkeni, teteeni wasanii wenu. Sijui unaelewa. Huyu anasema kwamba hii ni vita ya kimuziki, kwa hiyo watu wengi wanampiga Diamond mawe kwa sababu wanafahamu kwamba moto wa Diamond na kama vile anakuja kwa kasi kubwa, so pengine WANIGERIA pia na wao wanamhofia, ndio maana wameanza kutoa vitu kama hivi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili sakata la mtu mzima Diamondplatnumz na WANIGERIA? Unasimama upande upi? Ni kweli? But for my side, naomba nirudie, this is for my side.
Naweza kusema kwamba kwa maoni yangu mimi binafsi hakuna kitu kibaya kuiga kitu kama ni kizuri, sijui unanielewa, lakini pia hakuna kitu kipya, yani there is nothing new. Kwa hiyo mimi for my side sijaona kitu kama alichokifanya Diamond Platnumz ni kibaya. By the way, tuambie hapo chini kwenye comment yako, what do you comment about that kuhusiana na hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi lililozuka kuanzia jana usiku. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, lakini hii ni B Plus Trending. Usahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.